Karibu uendelee kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa EM Online TV, ambapo tunaenda kukurushia mechi kati ya Yanga Sport Clubs na Geita Gold FC. Kama tunavyojua mechi hii inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unajulikana kama uwanja wetu wa taifa. Moja kwa moja ni kuletee matangazo haya ya mechi hii kali ambayo Yanga wametoka kushinda game yao ya mwisho, lakini pia tunaona Geita Gold wao wanatazamia kupata ushindi. Kwa hiyo ni mechi kali, ni mechi ambayo pia ina mashabiki wengi, ni mechi ambayo inavutia kuangalia. Basi nikukaribishe EM Online TV kuendelea kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wetu wa taifa. Tuendelee na uchambuzi.
Geita Gold ni timu ambayo imeweza kupanda daraja msimu huu na timu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia katika mechi ambazo zimepita, Geita Gold amekuwa na wakati mzuri sana, ameweza kushinda mechi moja na kuweza kuwa katika nafasi nzuri wa msimamo wa ligi kuu Tanzania. Lakini vile vile kama tunavyofahamu, Yanga ametoka kushinda katika uwanja wa Kaitaba kule baada ya kumfunga goli 1-0 timu ya Kagera Sugar ya kule Bukoba. Na goli hilo lilifungwa na Faisal Fei Toto ambaye yeye amekuwa katika kipindi kizuri kwenye timu hiyo ya Young Africans. Na kipindi hiki imeonekana kama kipindi ambacho Yanga wameweza kuwa na jambo lao ambalo wamekuwa na kiu kikubwa sana kwa muda mrefu kutokana na kutokuwa na makombe kwa muda wa miaka 4 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo ambao unaenda kuchezwa kati ya Young Africans pamoja na Geita Gold, mechi ambayo itakuwa na taswira nzuri, itakuwa na muonekano, itakuwa imechangamka kwa sababu wachezaji wengi wa Geita Gold wameweza kupita katika vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Mfano mzuri ni kama vile Juma Mahadhi ambaye yeye ameweza kupita pale Yanga, lakini pia kuna Daniel Yanga ambaye yeye ameweza kupita kunako klabu ya Azam FC. Mechi ya leo kati ya Yanga pamoja na Geita Gold ni mechi ambayo iko vizuri na mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana kutokana na maandalizi ambayo yameweza kufanywa katika timu zote hizo mbili. Na mambo makubwa ambayo yanaweza kutokea ni kwamba kila timu inaweza kutafuta ushindi katika dakika za mwanzo. Kama tunavyoona kwamba Yanga amekuwa na desturi ya kutafuta ushindi katika dakika za mwanzo tu wa mpira kutokana na muda mfupi wa kuzoeana kwa wachezaji pamoja na pre-season kuwa fupi, basi imeweza kusababisha kufight kwa kipindi cha kwanza ili kupata matokeo ambayo wameyapata. Pia katika michezo ambayo imepita, jana tulishuhudia Simba ameweza kushinda dhidi ya Dodoma Jiji, ambavyo Dodoma Jiji waliweza kupata kadi nyekundu ambayo ilisababisha wenyewe kuwa pungufu kupelekea Simba kuweza kupata ushindi wa goli 1 ambalo goli lilifungwa na Meddie Kagere katika dakika ya 70. Katika mechi hiyo imekuwa ni mechi ya kutumia nguvu nyingi sana, kama tunavyoona wachezaji wengi walienda injury na wachezaji zaidi ya watatu wa Simba waliweza kuumia katika mechi hiyo kutokana na matumizi makubwa ya nguvu kutoka katika klabu ya Dodoma Jiji. Bila kupoteza muda basi niende nikutajie kikosi haraka haraka, kikosi ambacho kinaanza leo kati ya Geita Gold pamoja na Yanga. Nianze na timu ambaye ni mgeni ambaye ni Geita Gold. Starting 11 yake ya Geita Gold kama tunavyofahamu, namba 1 kabisa ni Benedict Tinoko. Huyu ni goalkeeper ambaye ni mzoefu katika ligi kuu ya Tanzania. So mara kwanza tunamuona, so mara kwanza tunamsikia katika ligi kuu ya hapa Tanzania. Namba 2 ni Derrick Musa, namba 3 ni Jeremia Rubangaku, namba 4 ni Pius Joseph, namba 5 ni Idi Mobi, so jina geni, namba 6 ni Yusuf Kagoma, namba 7 ni Kelvin Mashoni, namba 8 ni Offen Chikola, namba 9 ni George Mpole, namba 10 Daniel Yanga ambaye ni captain wa Geita Gold. Daniel Yanga huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kama tunavyoona alikuwa katika kikosi cha Azam kwa miaka kadhaa, ameweza kutumikia katika kikosi cha Azam. Pia katika kikosi cha Polisi Tanzania msimu uliopita alikuwepo na msimu huu ameweza kusajiliwa na Geita Gold na kuweza kupewa ukapteni. Namba 11 ni Juma Mahadhi. Kama tunavyofahamu, Juma Mahadhi ni winga teleza ambaye alikuwa katika kikosi cha Yanga, lakini hivi sasa yupo kunako klabu ya Geita Gold, na mchezaji mzoefu na mchezaji ambaye amefanya makubwa sana pale Yanga, ameweka kumbukumbu ambazo watu wengi watamkumbuka na mashabiki wengi wa Yanga watamkumbuka kutokana na uchezaji wake na vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya. Substitution ya Geita Gold, kuna Comment Abubakar, kuna Amos Kabiriko, kuna Geoffrey Manyasi, kuna Chilo Nkama, kuna Joseph Julius, kuna Raymond Masota, kuna Alphonse Mbindo, kuna Venus Alungingo, Oscar Masai. Oscar Masai kama unavyofahamu huyu ni mchezaji kutoka Azam na alikuwa akifanya vizuri kunako klabu ya Azam na amekuwa na mafanikio makubwa sana kutokana na uchezaji wake ambao alikuwa naye katika klabu ya Azam FC, lakini kikubwa ni kutokana na mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya na vitu vingi ambavyo vimeweza kufanya katika ligi kuu ya hapa Tanzania. Kikosi cha mabingwa wa muda wote Da Young Africans, ambayo leo kuna kikosi ambacho kinaanza cha Yanga ambacho kikosi hakijabadilika sana sana kile ambacho kilianza na Kagera Sugar. Namba 1 ni Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper ambaye anaaminika mpaka hivi sasa katika klabu ya Yanga. Namba 2 ni Kibwana Shomari. Namba 3 ni Masud Juma. Namba 4 ni Dickson Job. Namba 5 ni Bangala. Bangala yupo hapa kwa sababu ya Mwamnyeto ambaye amepata majeraha ya kidole katika mazoezi. Na leo mechi hii anaweza kusimama kama namba 5 kwa sababu Mwamnyeto hatakuwepo katika mechi hii kwa sababu ya bado maumivu anayapata na bado hajapona majeraha yake ambayo ameweza kuyapata katika mazoezi. Namba 6 ni Aucho, namba 7 ni Farid Musa, namba 8 ni Jesus, namba 9 ni Mayele, namba 10 ni Faisal, namba 11 ni Yacouba Songne. Kikosi ambacho kimeweza kuanza lakini tofauti na kikosi ambacho kiliweza kuanza dhidi ya Geita, dhidi ya Kagera Sugar ambayo maskani yake ni ya kule Kaitaba katika mkoa wa Bukoba. Na mechi hii ipo katika renki nzuri kwa sababu kila timu inahitaji matokeo na kila timu inahitaji kuwa vizuri katika kikosi chake na kuweza kupata ushindi kwa kila mechi ambayo inaenda kukutana nayo. Katika substitution ya Da Young Africans kuna Ramazan Kabwili, kuna Bryson, kuna Zawadi Mauya, kuna Abdallah Shaibu Ninja, kuna Adeyum Saleh, kuna Deus Kaseke, kuna Nchimbi, kuna Yusuf pamoja na Heritier Makambo ambaye yeye ameanzia sabu. Kama tunafahamu uwezo mkubwa wa Makambo, lakini kwa kikosi hiki cha Yanga ameanzia sabu, na kama tunavyojua akiingia sabu anakuwa mbaya sana kwa sababu amekuwa ni mchezaji ambaye anaonyesha bidii, anaonyesha jitihada na anaweza kubadilisha mechi na kubadilisha mchezo mzima katika mechi hiyo. Yanga anatarajia ushindi pamoja na magoli mengi ambayo mashabiki wamekuwa na hamu kwa sababu wamekuwa wakishinda goli moja moja ambayo mashabiki bado hawajaona ile kitu ambacho Yanga wameweza kukiintroduce au Yanga wameweza kukifanya katika ligi kuu ya Tanzania. Yanga amekuwa akishinda magoli machache kutokana na wachezaji bado kutozoeana, wachezaji kutokuwa na muunganiko mzuri kiasi kwamba kuweza kusababisha kwamba wachezaji wamekuwa hawana consistency nzuri ya kuscore au consistency nzuri ya kufunga mabao katika mechi. Na katika ushindani wa namba wa pale Yanga, kumekuwa kuna ushindani wa namba sana sasa kwa watu wanaicheza kule mbele forward. Wamekuwa na unyang'anyi wa namba kwa sababu kila mtu ana uwezo na kila mtu anatamani kuanza katika first 11 ya kocha mkuu ambaye ni Nabi, lakini Mayele ameweza kuibuka kuwa mchezaji ambaye anaaminika sana katika klabu ya Yanga na mchezaji ambaye ameaminiwa na kocha mpaka muda huu. Yote haya ni kutafuta tu uwiano mzuri na klabu iweze kusonga mbele na klabu iweze kushinda mechi zake. Kikubwa ni kwamba tuone mechi ikichezwa vizuri, tukiona mpira safi na tuweze kuona mambo mazuri ambayo yanaweza yakasababisha tukaona matokeo mazuri ambayo yanatokea kwa kila klabu ambayo imeweza kujiandaa. Kama tunafahamu, kila klabu imejiandaa vizuri na kila klabu ina uwezo wa nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja. Nikukumbusha kwamba bado hujasubscribe.
EM Online TV, basi usikae mbali, endelea kutufuatilia, endelea kuwa pamoja nasi na endelea kuwa mwanachama wetu mpendwa. Asante sana.